Mimi naitwa Rose Orre, natoka idara ya afya na nasimamia mambo ya jinsia, that is gender based violence coordinator kwa County Government of Marsabit. Leo hii tumekutana na community FGM champions kuhusu wenye tutajadiliana mambo ya gender based violence, as in harmful traditional practices, na hiyo mfano yao ni FGM, female genital mutilation. Hawa champions walikuwa wamealikwa na Caritas Marsabit kuja kujadiliana vile tutaendelesha hii mambo ya FGM na mwishowe pia tuweze kueradicate ama kumaliza hii mambo ya FGM kwa Marsabit County. Na tulikuwa na participant 30 of them courtesy of Caritas kujadilia mambo ya health implications ya FGM, madhara yenye mtu anapata akiwa amepitia mambo ya FGM. Na pia tulikuwa tumejadiliana mambo ya way forward, tunaweza saidiana aje ili kureduce hii mambo ya FGM kwa Marsabit County. Na mojawapo ni kuwa hawa wenyewe wamesema watakuwa role model na waweze kupunguza haya maneno ya FGM kwa Marsabit County, ikiwa hawa wenyewe ndo watakuwa lead champions na role model kwa kila jambo ya gender based violence. Also tumesema kwa kila jambo ni mzuri kuhamasisha community mambo ya gender based violence, ikiwa ni baraza, ikiwa ni women group, ikiwa ni kikundi chochote yenye mtu anaweza pasha habari, ndio tuweze kufikishia hii habari ya gender FGM kwa kila mmoja wa community hii wenye wanaishi Marsabit County. Nashukuru sana Caritas kwa kutupatia nafasi, na pia haipiti vizuri kwa sababu wengine wanasema changamoto ni kuwa wengi hawaelewi ya kuwa hata hii ni crime, wengine wanaona tu ni kama ni sawa. Culture ndio inainterfere sana sana because cases mingi zinaishia kwa wazee. Wazee wanakaa na wanamaliza, so inamaanisha kuwa huyu mtu hapati haki yake ya haki, na pia kwa health hapati afya, yani matibabu ya afya venye inafaa kukua.
Nimetoka Maikona, naitwa Sara Peter, mimi ni moja wa FGM champion. Nimekuja hapa for training of one day, ambaye hii warsha imeweza kunifaidi na ni angaza under the project of Caritas, na nimeweza kufunza mambo mengi kuhusu FGM. Kwanza tulifanya group discussion, tumeambiwa hali ya FGM katika mahali nimetoka iko namna gani. So tumeweza kusema FGM bado inafanyika, haijatoka bado. Na sisi kama FGM champion, kwanza mimi kama FGM champion tumeambiwa tuwe role model by the year 2024 FGM iwekwe mbali. Nimefurahi sana kuwa hapa kama FGM champion and I hope I will be the real role model kuanzia msichana yangu, siwezi fanya FGM. Thank you. Changamoto sisi tunapata ni changamoto ya mila. Sisi tunaenda on the ground kufunza, na tukifunza FGM, FGM ni culture, wanatuambia ni culture.